Kaunti za Marsabit na Isiolo zimekuwa maeneo yasiyo salama huku wahalifu wakiingiza silaha haramu, dawa za kulevya na bidhaa ghushi nchini Kenya. Kundi linaloaminika kuwa linaendeleza shughuli hizi ni Oromo Liberation Army, OLA. Katika kujibu, serikali ya Kenya ilizindua operesheni Ondoa Jangili tarehe 3 Februari ikilenga maficho ya OLA ikiongozwa na maafisa maalum wa polisi. Operesheni hiyo tayari imeharibu kambi nyingi za OLA, namna mwanahabari Ali Manzu anasimulia taarifa hii ambayo imeandaliwa na Emmanuel Kipchumba.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa Februari mwaka huu, huduma ya polisi ilizindua oparesheni Ondoa Jangili ikilenga kutokomeza maficho ya kundi la Oromo Liberation Army, waasi ambao wamekuwa wakitumia silaha haramu na kusitisha mtandao wa wahalifu katika kaunti za Isiolo na Marsabit. Oparesheni hii inaendeshwa na vitengo maalum vya polisi chini ya kundi la oparesheni maalum.
This group has established transnational criminal syndicate whose activities portend a threat to the national security of our nation, Kenya. In Kenya, Ola's criminal enterprise is headed by Gamacho Aboye and is deputized by Hussein Gofu Sora, also known as Lelisa, and in other quarters known as Bulcha, who coordinate their illegal activities within the areas which we are set to tour.
Vikosi vya usalama vilivamia na kuharibu kambi 14, kila moja ikiwa na kazi tofauti: viwanja vya mafunzo, kituo cha kutengeneza dawa za kulevya na hata kituo cha propaganda. Miongoni mwa maeneo yaliyofichuliwa ni kambi ya Malkamale, kituo kikuu cha kusindika dawa na kambi ya Funa Nyata iliyohifadhi silaha haramu. Aidha, polisi ilipata mashine zinazoaminika kutengeneza dola feki za Marekani pamoja na sarafu ya Ethiopia maarufu birr.
For a long time, it has been an open secret that narcotic drugs, including bhang, human trafficking, illicit and illegal firearms and ammunition, and even contraband goods, have been finding their way through Marsabit, Isiolo, and parts of Meru, Nyeri, up to Nairobi and many other areas of the Republic of Kenya. And in particular, the issues of human trafficking.
Oparesheni hiyo imepelekea kukamatwa kwa watu kadhaa, lakini polisi wanaimani kwamba viongozi muhimu wa kundi la waasi wa OLA wakiwemo Gamacho Aboe na Hussein Gofu anayejulikana pia kwa jina la Lalisa bado wapo mbioni.
The operation has actually been very, very successful. Very successful. Because during that period of time, we have been able to net huge amounts of bhang, contraband goods, several illegal firearms and ammunition are in our custody, motor vehicles, including water buses that have been used by those criminal groups, money, and many other items that are being held as exhibits.
It's also appreciated that general criminality will start coming to an end. We've had challenges in these areas. We are happy. And the troops that are performing this job, a lot of Kenyans may think that this is just work. No. Kenya should remember that they are safe wherever they are today because of excellent work that is done by these troops, that each and every day they are trying to guard Kenyans to ensure that these areas have attained the safety and the security standards that is recognizable world over.
Sasa serikali ya Kenya inasema awamu ijayo katika oparesheni hiyo itazingatia ukarabati na hatua za kiusalama wa muda mrefu ili kurejesha utulivu katika sehemu hizo.
Motorbikes don't have their registration numbers. The vehicles are
Wafanyabiashara 7 katika soko la kuuza samaki mjini Busia wanauguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na kundi la watu waliokuwa